Ongoja kidogo, mtu asijaribu kuscroll. Huyu ni Ibra na ako na msichana fulani hapa hivi, ladies and gentlemen. Huyu msichana ni wale wasichana wenye walikuwa Saudi Arabia wakadeportiwa, Makemboi wa Saudi Arabia akadeportiwa, alikuwa Qatar akadeportiwa. Saa hii msichana ako Dubai na alikuwa kwa ile meeting yenye ilikuwa ya matanga, ile video nilipost jana nikisema maadui wa Ibra wenye wamekuwa kimkula wako pale na hakuna kitu anasema. Kama hujaona hiyo video, enda uone video yangu ile nilifanya jana, ladies and gentlemen. Alafu kuna tu malaika tu, yani kuna tu madamu mwenye Mungu ameingia tu ndani akaleta maovu yenye inafanyika Dubai, akakuja tu kwa group na akaanika tu yani maneno wazi, watu wakashtuka, hadi wenye walikuwa wamefungua hiyo group ya matanga wakaifunga. Na nataka msikilize hii sauti vizuri na muangalie mwanamke vizuri na muangalie kwa hiyo meeting muone maadui wa Ibra ni akina nani. Na huyu mwanamke hajaiambia watu Ibra alikuwa alitombesha Ibra mara ngapi? Amekaa tu kwa hiyo kiti hapo kwa sitting room tu vizuri, kinembe imefura tu vizuri, amekaza tu mdomo, amekaza tu kinembe inataka kupasuka na ongei. Oh my God. Hebu sikiza hii ujumbe, nataka msikie hii sauti vizuri. You will not believe this. Sikiza, sikiza hapa, sikiza. Hebu sikizeni hapa.
Ibra alikuwa anakaa kwa bed space yetu, bed space ya Frank. Mimi nikitoka zangu Ras Al Khaimah nilipatanga Ibra hapo kwa bed space ya Frank. Ilikuwa Sharjah Gate Tower 2204. Then Ibra of course si mtu wa kutulia. Ibra ni mtu wa wanawake, sitaogopa kusema hivyo. Ibra ni mtu wa wanawake. Ibra hakuwa anatulia, hata mara nyingi hakuwa analalanga pale. Ibra yenyewe ni mchangamfu, ni mtu anapenda watu, ni mtu hapendi maneno mingi, but anapenda vita akilewa, yeah, na ukorofi ako nao Ibra. Mi naongea kuhusu Ibra. Then Ibra akawa ako pale kwa bed space. Kukakaa kidogo, Ibra akatoka kwa bed space akaanza kusema ati anafanyiwa madharau, ati sijui anafanyiwa nini. Of course huwezi kukaa kwa bed space na haulipi. Wacha tuongee ukweli, huwezi kukaa kwa bed space ya wenyewe na haulipi. Hii Dubai si ya baba yenu, lazima ukikaa kwa bed space za watu ulipe. Haya, Ibra akajitoa. Hakuna mtu alifukuza Ibra, hakuna. Mi ni shahidi na watu wa bed space yetu wanajua vizuri sana. Ibra akajitoa akaenda building ingine iko karibu na Arnada. Arnada ukienda Lulu kuna building hapo, ukivuka kale ka zebra crossing kuna building ilikuwa inajengwa hapo mpya, inakuanga imesaraundiwa na mataa juu mpaka chini pande ya mbele. Sikumbuki hiyo ghorofa inaitwa aje, but ni mpya hiyo building. Akaenda akarentisha hapo room na akaweka bed space na akachochea watu hapo kwa bed space ya Frank, wengine wakatoka na wakaenda kuishi kwa bed space yake Ibra huyo. Haya, Ibra akaanza kujidai, ashafungua bed space, ashaweka M-Pesa, yani anaona maisha inaenda poa. Ni sawa, kila mtu anapenda mafanikio. Haya, na mimi mwenyewe nikaanza kumwambia siku hizi ninaona unaendelea, hata mimi nitakuja unifundishe hiyo biashara umetoa wa na hizo pesa umetoa wa wapi? Haya, Ibra akiwa pale, hiyo bed space ikaanza vurugu, kwa vile alirentisha karibu kabila yote, Nigeria, Waganda, Wakenya. Sasa ile bed space ilikuwa ni ya walevi watupu. Kuna watu walikuwa wametokanga kwa Frank wakaenda kukodisha hapo kwake.
Wakahama kwa vile kuna makelele na wenyewe wanatoka kazi, wanataka kupumzika, wakahama kwa bed space ya Ibra. Alafu hiyo bed space ya Ibra ikakuwa na vita nyingi na makelele, ikakuja ikafungishwa, ikakufungishwa na Baradia, bed space ikafungwa. Ibra akahama pale, sijui alienda wapi, sijui aliendaga building gani, sikumbuki jina. Ibra akaanza kuishi peke yake. Sasa Ibra ikakuanga ni yeye na pombe na wasichana, ambapo nyinyi watu amjuangi watu hawa wa visiting visa. Ukiona mtu anaenda kazi, anaitiwa kazi. Frank amemuitia kazi mara ngapi? Nyinyi wenye mnaraumu Frank, Frank amemuitia, mnaraumu Frank. Frank amemuitia kazi mara ngapi? Nikiwa shahidi. Anaenda anapata kazi na anapatiwa kazi. Ikienda kufanyiwa Emirate ID, Ibra anakataa kazi, aendi. Anashinda akipigiwa simu the whole day, achukui simu. Kwanza anaingia kulewa. Ibra alikuwanga ni mtu wa mademu, unasikianga mademu kwa anabadilishanga kama nguo. Hey, mimi mnipeleke kule mtanipeleka. Anyway, Ibra maisha yake ikakuwa ni hivyo, kukunywa na madem na kuweka, sijui akaweka bed space, sijui anafanya M-Pesa, sijui anafanya mambo ya spare part. Mi mwenyewe hata nikatumwa na mtu kutoka Kenya animtafutie spare part, nikapigianga Ibra na ninamwambia nitafutie spare part fulani, na anapata kweli, na tunanunua na tunampatia pesa. Sasa story iko hapa. Nyinyi wenye mnasema ati Ibra alifukuzwa kwa bed space, nyinyi wenye mnasema hivyo, kwanza nimesikia kuna mtu hapo ako na mimba ya Ibra na ni ya miezi 7, mama yake Fatuma.
Ongoja kidogo. Ati unasema nini? Ati Mama Fatuma ako na mimba ya miezi 7? Oh my God. Oh my God. Continue. Continue, my sister.
Uko na mimba ya Ibra na mimba ya kwanza ulitoa. Hii ni mimba ya pili na iko miezi 7. Sasa mama yake Ibra, uko na mjukuu, mwambie akupatie mjukuu wako akishakuwa. Nyinyi wenye mumepora kwa hiyo rumu ya Ibra mnajulikana, mpaka nyinyi mumeficha passport, mnajulikana, mnajulikana nyinyi wote, hakuna mtu ajui. Sasa huyu mwenye amemuua Ibra ni mwenye, acha tu niseme tu ni makemboi tu, makemboi tu wa Dubai tu, wenye tu unaweza chukua tu, si mtu ati unaweza sema ati huyu ni bibi yangu. Huwezi msimamisha hapo useme ni bibi yangu. Ibra alikuwa na bibi na watoto, hawezi simamishwa hapo aseme ati huyu ni bibi yangu. Hakuna. Huyo msichana aliachiwa bed space na Ibra, yeye akawa analipisha bed space akikula pesa, si ndio? Akikulanga pesa. Ibra hiyo siku akakasirika, akaenda kufuata pesa zake.
Mumesikia vile nilisema jana? Mulisikia vile nilisema kwa part 1? Sijui kama mnanipata. Jackson hapa. Tuendelee, endelea my sister.
Sasa ugomvi ulitoka hapo kwa kuwa huyu naye dem ako na machari wengi, si Ibra peke yake. Hiyo inasemekana kwa kumdunga ati Manigeria walitumwa wamdunge, hiyo sijui, but najua Ibra aliuliwa kwa hiyo nyumba na wenyewe wanajua kenye kimekura Ibra, au wenye walikuwa wanachukua hiyo video, mlikuwa mnatoroka na simu za Ibra za nini? Mlikuwa mnatoroka nazo za nini? Shuali Wakenya, Wakenya wazima, yani hata mnapanda ndege moja, hata pengine basi ya mnapanda tu matatu moja mkifika Kenya, surely mnauana tu kwa sababu ya vitu zenye
Continue, continue, continue.
tu kwa sababu ya vitu zenye hata hazina miguu wala mikono. Mliendanga Dubai kutafuta pesa ama mlikuja Dubai kutafuta pesa ama mlikuja Dubai kuuana surely? Sasa hebu niambie, ni kweli Ibra ni mkorofi na alikuwanga na tabia zake tu? Ni kweli, sikatai. Hakuna mtu mtakatifu kwa hii dunia, hakuna mtu faithful kwa hii dunia. Lakini sasa mbona umemtoa uhai? Mbona umemnyang'anya uhai wake? Wewe ndio ulimpatia uhai. Si ungemuacha hata kama ni kupigana mlikuwa mnapigana, si ungemuacha tu? Ulikuwa unamdungia nini?
Sasa umeua mtu, ujue hiyo damu itakuwa ina.